Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Anaambiwa nani maneno hayo? Subiri kama walivyosubiri ulul azmi mina. Fanya hiyo kazi, sio ndogo, hiyo kazi ngumu. Taratibu huko unasubiri. Unasubiria nini? Watu wakubali. Unasubiria nini? Maneno unayoambiwa. Mmejiingiza katika kazi ngumu kweli kweli nyinyi ya kuwa mashehe ili mkawalinganie watu. Sio kazi nyepesi, kazi ngumu, inataka subira, watuada, watumainina. Umeelewa? Na kutahammal mashaka na magumu. Huyu anakuambia hivi, huyu anakuambia hivi. Tena wale wenye kusema mabaya huko hata waambii chochote. Wewe unasubiriwa wewe tu, angalia huyu kapita shehe. Yaani unasemwa. Unasema shehe matusi yote mtaani yako wewe. Mmoja katika wanachuoni wa zama zetu anasema law istata'a an-nasu an yaqula li'alimin annahu ata bi ummihi laqalu. Lau watu wangeweza kusema namna wanavyowachukia wanachuoni kwamba mwanachuoni fulani anatembea kimadhambi na anazini na mama yake, wangesema. Kwa sababu wanapata support ya shetani. Shetani hampendi mwenye kuamrishwa mema. Kwa hiyo anatumia njia nyingi, miongoni mwa hizo kumdovua duvua. Kwa hiyo unaweza ukaamka ghafla tukajikuta umpendi shekhe. Jiulize kwa nini umpendi? Kala chako huko mitaani huko. Yule bwana huyu unamchukia yule kwa kufanya nini? Mashehe wote wapendwe. Na kuna baadhi ya watu wanachuoni wakifa yanafurahi, shabash, alhamdulillah. Rabbi inni da'awtu qaumi laylan inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, 24 hours ndio laylan, kwa muda wa miaka 950, walam yaziduhum du'ai illa Allahu akbar. Si mnazijua aya hizi zote au msijui? Mnaenda kufanya kazi hiyo mzee. Ndio kazi yenu hiyo. Mnaingia mitaani na misikitini, kazi ndio hiyo. Wewe unasema hivi, wewe nini utuambii chochote? Siku moja mimi kuna watu walimpiga bure mtu mmoja pale msikitini Kichangani. Nilimwambia msifanye vile tena. Na zaidi ya mara moja, na kuna mtu mmoja kwa kule kila nikisimama mimi sikupendi wewe. Mimi naambia mimi nakupenda sana wallahi. Watu wanachukia. Siku moja wakamvamia wakampiga, nikaenda kumtembelea yule bwana, unaona utapigwa bure bwana. Wewe najua unipendi, usiwaambie mbele za watu. Endelea na kuto nipende tena ndio zaidi yani tia chuki. Umeelewa vizuri? Wewe unaweza hiyo? Na kuulizeni unaweza? Hamna mtu alikuwepo msikitini siku ile? Ah, wengi walikuwepo.
Alimpiga nani Abdallah?
Unampigia nini sasa mtu? Mimi sikupe tena soma mara moja akasema. Siku nyingine alikuwa ananiandika vyoo vyote vya msikitini kule. Walidi si nini nini nini. Sasa mimi najitafuta saa nyingine nalo hilo jambo. Lakini ananiambia kwa nini anipendi? Eh? Huyu anipendi nini? Natafuta. Basi hasira zake mpaka anaandika jina langu chooni. Walidi, Walidi, Walidi. Vyoo vyote vya Kichangani Walidi, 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 Walidi. Maana kwa nini andika chooni unajua? Walidi mavi, Walidi mavi, Walidi. Ngoja. Mimi nikiona vile naambia kina futeni mna wasiwasi. Shetani wewe, shetani mbaya sana mjanja. Umeelewa eh? Ndio hii aya. Msitaki aya zikapita, lazima tuwafundishe maana yake. Wa mur ahlaka bisalati, kwa sababu kuna impact mbaya itakupata wakati unawaamrisha watu mema, ikiwemo kuswali. Unawaudhi watu, wanakutafutia njia. Umeelewa babangu eh? Haya. Hii ndio Qur'ani inasoma hivyo.